السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والحمد دائما لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين. أيها المسلمون الكرام، nawasia kwanza kuhusia nafsi yangu kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala, wasia ambao kwamba ndio wasia wa mitume wote, ndio wasia wa maamiri jeshi, ndio wasia wa kila mtu wakuhusu wasia kama huu wa kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa tuko katika juma la pili la mwezi huu wa Rabiul Awwal, ikiwa leo ni mwezi 13, hapo kama mwezi 12 ndio tarehe ambayo kwamba alizaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni dharura tuzungumzie sira ya Mtume na umuhimu wake kwetu sisi, na hasa tukiangazia kipengele wulida al-huda. Wulida al-huda, amezaliwa uongofu. Haya ni maneno ya Amiru Shuara Ahmad Shauqi Bek: wulida al-huda falkainatu diya'u wa famu zamani tabassum wa thana'u الروح والملأ الملائك حوله للدين والدنيا به بشرى. Asema wulida al-huda, amezaliwa uongofu, amekwamba anayekusudiwa ni Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kabla ya kuzungumzia masala ya wilada, tuiangalie hii aya ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Al-Qur'an Al-Karim kuonesha umuhimu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi, na kwamba hili ni fedha na ni bahati kubwa kwa kwamba sisi tumeipata kumpata mtume ambaye kwamba mtume mwenyewe ni Muhammad. Laqad manna Allahu ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin, Mola Subhana amewafanyia wema waumini. Wema wenyewe ni upi? Idh ba'atha fihim rasula, pindi pale zama alipowatumilizia wao mtume, mtume ambaye kwamba idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, mtume mwenyewe yutokamana na wao wenyewe wanadamu. Min anfusihim, idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim kitab Allah, ambaye kwamba atawasomea kitabu cha Mola Al-Qur'an Al-Karim, wa yuzakkihim, na atawatakasa.
Fisha wao, atawapatia akhlaq, atawapatia tazkia. Wa yuallimuhum alkitaba wal hikma, na atawafundisha yaliyo katika kitabu na hikma. Kisha mwisho akatuambia wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, kabla ya kuja yeye mtume watu walikuwa katika dhalali mubin, upotevu uliokuwa wazi. Bimaana ndio maana Mola Subhanahu akasema laqad manna, amewafanyia wema. Sasa soma tarehe wewe, hiyo min qablu watu waliishi vipi, ndio ufahamu kwamba ujio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wema mkubwa kwetu sisi. Wasome tu, soma tu halatul arabi qabla alislam, Waarabu waliishi vipi kabla ya Uislamu? Watoto wa kiume wakiuliwa au watoto wa kike wakiuliwa, wengine wakizikwa, watu hawana akhlaq. Mwanamke alikuwa hana thamani, mwanamke alikuwa akiwa katika siku zake za ada ya mwezi hutengwa, hutolewa ndani ya nyumba, akawekwa kando kabisa. Mwanamke alikuwa hana mirathi, kwamba wewe, yani ikawa hana thamani. Kuna mambo mingi ya khatira yaliyokuwepo kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kudhihiri. Tena mambo tuachane na mambo ya dinia, yani kwamba alikuwa kanu yaabuduna al-asnam, tamam, wayuqaddisuna, tuachane na yale mambo ya kidini, mambo ya kinidhamu ya kimaisha na kuhifadhi ule mwanadamu. Alikuwa yote haya, alikuwa mwanamke akiingiliwa na wanaume wote, kila mwanamume anataka kuingilia, kisha akipata mimba yule mwanamke huangalia tu mwenyewe nani amfanye baba katika hao waliomuingilia, na ni maisha yaenda, alikuwa ndio lifestyle yao, alikuwa hawatambui kama ni makosa, ni ile lifestyle yao iko namna hiyo. Yote haya ni mambo ambayo kwamba wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, kabla ya kuja huyo mtume walikuwa katika fi dhalalin mubin. Dhalali yenyewe moja kati ya mifano ni hiyo niliyoelezea. Akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumilizwa, ikawa mambo sasa yaenda kwa nidhamu, ikawa kila jambo ambalo kwamba lililoamrishwa lililokataza ni maslaha kwa yule aliyoamrishwa na yule aliyokatazwa. Hakuna jambo ambalo kwamba tumeamrishwa au tumekatazwa ikawa lina maslaha kwa Mungu, hakuna hata moja. Yote ni maslaha ya kwetu sisi wenyewe. Laqad manna Allahu ala almu'minin, Mwenyezi Mungu amewafanyia wema hawa waumini. Wema wenyewe ni upi? Ni kutumilizwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na ndio maana Ahmad Shauqi Bek Amiru Shuara akayafungua maneno yake kwa kusema wulida alhuda, amezaliwa uongofu. Hakusema amezaliwa uongofu au hakusema amezaliwa mwenye kuongoza, amezaliwa uongofu, yani ule uongofu ndio umezaliwa. Alikusudia ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini asiseme ulida alhadi, amezaliwa mwenye kuongoza? Kwa sababu Mtume yuongoza, si ndio? Lakini amesema ulida alhuda, amezaliwa uongofu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya irshadi yake yoyote ambayo kwamba humpatia mtu, yeye mwenyewe ni hidayah tosha. Yeye mwenyewe kwa mtu anayemuona ni uongofu tosha. Na ndio maana kwa kuwa ni alhuda, kwa kuwa mtume ni uongofu yeye mwenyewe, ikawa wasahbuhu khairul quruni fastami', ikawa masahaba ndiyo bora, sababu walikuwa karibu na ule uongofu. Kisha fatabi'i fatabi'i liman tabi', kisha ni tabi'in.
Ambao kwamba hawakumuona mtume, lakini waliona masahaba. Masahaba waliona nuru ya yule mtume sallallahu alaihi wasallam, wao wakaona nuru ambayo kwamba imemuona mtume. Na ikawa kila tunapokwenda, kwa kuwa mtume ile shakhsia yake ni hidaya tayari, ile shakhsia yake ni kama mfano wa taa, pindi tutakapoiwasha katikati labda ya jengo ama ya holi, kila unavyokaa mbali na ile taa mwangaza hukupotea. Kila unapokaa mbali na ile taa mwangaza hukupotea. Sasa masahaba walikuwa chini ya ile taa, kwa mwangaza wote walikuwa nao wao. Tabi'ini kidogo walitengelea na ile taa, na tabi'u tabi'in walitengelea zaidi, na kila tunapokwenda tuzidi kuwa mbali na ile alhuda ambayo kwamba imeelezewa, kwa sababu kila anayekuwa karibu na mtume hupata mafunzo au hupata nuru ya yule mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo maana janib akhlaqiya, janib ilmiya, janibu tamaddun, mambo ya kielimu, mambo ya kiakhlaqi, namba 1 ni masahaba, wanaofuatia ni tabi'in, wanaofuatia ni tabi'u tabi'in, kisha nenda sisi tulioko sahihi ni bora kushinda watakaokuja. Waliotupita walikuwa ni wabora, walikuwa na elimu, walikuwa na akhlaki kushinda sisi tulioko sahihi, kwa sababu wale waliotupita wazazi wetu walikuwa karibu na mtume kutuliko sisi, na sisi tuko karibu na mtume kuliko watakaokuja vizazi vyetu. Sasa na ndio maana unaona janiba akhlaqia kile inapokwenda yazidi kusoroteka, haiongezeki. Sababu ni nini? Sababu ni yule Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila tunapokwenda tuzidi kuwa mbali na yeye. Ulida alhuda falkainatu dhiya, imezaliwa uongofu, vitu vyote vya ulimwenguni vimetoa mwangaza. Wafamu zamani tabassumun wa thanau. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba tukubaliana kwamba ni ashraful khalq, tukubaliana kwamba ndio habibur rahman, tukubaliana kwamba ndio sayyidul awwalin wal akhirin. Mtume yeye ndiyo sayyid. Mtume hata al-Kaaba, wacha al-Kaaba, ile al-Hajar al-Aswad haii bora zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wacha al-Hajar al-Aswad au wacha yeye Mtume, ile al-Kaaba haiwi bora zaidi ya kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kabri ya Mtume ina manzila kushinda al-Kaaba, ingawa tuiendea kila mwaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu al-Kaaba ni al-Kaaba, ni makhluq. Al-Kaaba imeumbwa, Hajarul Aswad ni makhluq, ameumbwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni makhluq, wa huwa sayyidul makhluqin. Yeye Mtume pia ni makhluq na yeye ndiye bwana wa wote walioumbwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kila jambo lake lilikuwa tofauti na mtu mwingine yoyote, kuanzia kuzaliwa kwake, kuanzia kukulia kwake, ubarobaro wake, kuanzia utu uzima wake mpaka kufa kwake, alikuwa na tofauti, alikuwa na tofauti, hakuwa na mfano wake, hakuwa kama mtu mwingine yoyote. Soma tarikhi, ushasoma katika tarikhi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa, wakati waoshwa, lam yakhruj minhu ghawthun wala bawl. Mtume wakati waoshwa amekufa, wakati tunajua mambo ya kuoshwa huwa kutoka kitu gani, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoka kitu, innahu rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam tusoma katika ghazwati Uhud alivunjwa meno, lakini hakuna tarehe kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezikwa na vile hali ya kuwa meno hana. Na tushajua ukifika age fulani kwamba ukitoka meno huwa halimei tena, si ndio? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam risala alipatiwa na miaka 40 na kufaradhiwa vita ni baada ya miaka 13.
Ndio ufaradhi wa vita. Imana Mtume sallallahu alaihi wasallam amepigana zita za Uhud takriban ana miaka 54, 53, ndo akatolewa meno, akapigwa mawe, akaingizwa, akatolewa meno, lakini hakuna tarehe kwamba Mtume alizikwa hana meno, ni kigogo. Innahu rasulullah. Kwa hata uzee wake alikuwa si uzee mbovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, soma tarikh, nywele zake mvi alikuanza kuhesabika na imekufa na miaka 63. Leo miaka 40 pengine mtu mvi full. Innahu rasulullah, yeye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ubarobaro wake haukuwa mfano wa barobaro wa mtu mwingine yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam, soma tarikh, siku moja ule ubarobaro ulimpiga, ikawa kuna sherehe fulani kesha mathalan, akapanga na mwendani wake kwa ajili ya kwenda kukesha, ikawa ameketi mahali wamepumzika ili wasubiri ile kesha. Wakati akakuwa na usingizi, wakiamka kesha ishakwisha. Mola hataki aende kwenye keshani, Mola hataki aende kwenye hanasa. Innahu rasulullah, kwa sababu yeye ni mtume wa Mola subhanahu wa ta'ala. Mola subhanahu wa ta'ala ubarobaro wake na ujana wake hakufanana na mtu yoyote. Soma tarikh kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi wakati wasafiri waenda Sham, kulikuwa na kivuli juu yake cha kufunika. Mola wake hataki kuwe na jua. Innahu rasulullah, kwa sababu yeye ni mtume wa Mola subhanahu wa ta'ala. Rejea nyuma mwanzo kabisa, Mtume kuzaliwa sallallahu alaihi wasallam. Tumeanza kufa kwamba kufa kwake hakufanani na mtu yoyote, uzee wake hakufanani na mtu yoyote, ubarobaro wake, ujana wake haufanani na mtu yoyote, na hata kuzaliwa kwake hakufanana na mtu yoyote, kwa sababu yeye ni mtume wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na si mtume tu, mtume ni wengi, lakini yeye ndiyo sayyidu nabiyyin, yeye ndiyo sayyidul awwalin wal akhirin. Kuanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam kushika mimba kwake ilikuwa ni tofauti na wanawake wengine kushika mimba. Ndio zile riwayati zilizopokelewa, wanataqat bihamlihi kullu dabbatin bifisahi al-alsuni al-arabiyya, kwamba wanyama walitamka kwa kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwamba Sayyida Maryam na Sayyida Asiya na Sayyida Sara na Sayyida Hajar walihudhuria na ndio waliomzalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Soma tarehe. Pindi Sayyida Amina ameshikwa ni mimba na yuko katika nyumba ya Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ametoka na familia yake, wamekwenda kuhiji, wamekwenda kufanya umra, wamekwenda kutufu Al-Kaaba. Huku Sayyida Amina ameshikwa na utumbo, yualia akiangalia hana wa kumpokea, mara yuwaona watu wanne wamemshukia. Watu kama wale wanavyoelezea tarehe ni Asia na Maryam na Hajara na Sara, ndio wameshuka kumpokea Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kuzaliwa kwake ikatoka nuru ambapo kwamba nuru kama ile ilipiga kusuri Sham, yaani ukatoka mwangaza wa ajabu kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pengine asalala, jamani, tartibuni, lazima mutartibuni, ni mambo ni habari zimepokelewa. Ukisema tartibuni, tutakufananisha na kina Abi Jahali wewe. Pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambia, alipotoka Isra wal Miraj kwa usiku mmoja, wakati amepambukiwa yuko Maka, mara pambana na Abu Jahal. Abu Jahal amwambia Mtume, leo una habari gani? Mtume akamwambia, usriya bi al-laila, usiku huu nimepelekwa Isra, natoka Baitul Maqdis. Akamwambia, thumma asbahta baina dhahranina, kisha wakuregea na sisi nahnu nadribu akbadan, kwenda mwezi kurejea mwezi. Wewe watuambia umekwenda kwa usiku mmoja. Jamaa wakashika zito wakashangaa.
Kama wale ambao kwamba la watashangaa pindi wakiambiwa kwamba wanyama walitamka pindi alipozaliwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, watashangaa kama walivyoshangaa kina Abi Jahl. Lakini kuna watu ambao kwamba ni amthali Abi Bakr as-Siddiq. Ehe, vipi? Pindi ghafla ametokea Abu Bakr as-Siddiq, Abu Jahl amwambia Abu Bakr as-Siddiq, hivi utamsadikisha rafiki yako kwamba asema kwamba usiku huu amepelekwa Isra, amekwenda Baitul Maqdis, kisha akapomokiwa yuko na sisi? Abu Bakr akamwambia, mimi namsadikisha zaidi ya hapo, hata mimi leo anaambiwa toka mbinguni mimi nitamsadikisha, hata naambiwa toka mbinguni mimi nitamsadikisha. Sasa nyoyo za watu zatofautiana. Kuna nyoyo ambao kwamba wakipatiwa habari ambao kwamba labda kwao ni hai na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mapokezi yao itakuwa ni kama kwa mfano wa Abi Jahl, na kuna wengine watakuwa ni kama mfano wa Abi Bakr as-Siddiq. Sababu nini? Abu Jahl hatambui utukufu na ubora wa Mtume, lakini Abi Bakr as-Siddiq yuwatambua na yuwakadiri utukufu na manzila aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndio hata hakufikiria kujibu, alisema moja kwa moja, ni ukweli na mimi namsadikisha zaidi ya hapo, kwa sababu innahu rasulullah, kwa sababu yeye ni Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mola amemsafirishia, Mola humfanyia kila jambo ambalo kwamba lina usahani kwake. Itakuwaje Sayyida Amina utuku wake ufanane na utuku wa wanawake wengine wakati tumboni mwake amebeba Mtume sallallahu alayhi wasallam? Wala tashku minhu hilala, hakusikia maumivu yoyote wakati wa mzaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu huyu ni mtume, kwa sababu huyu ni mtume. Jamani, na ukituambia hadithi hizo ni dhaifu, hadithi hizo hazikusihi, jamaa, kwa kuwa ni daraja za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizodhoofishwa. Taban, kisha kitu dhaifu, kiambiwa hadithi ni dhaifu, hadithi ni dhaifu, ina maana kwamba ile hadithi ni urongo jamaa. Hadithi dhaifu na naam, hadithi ukizifuatilia za manakibi na hasa manakib kabla ya mtume kuzaliwa, nyingi utazipata ni dhaifu. Kwa nini? Kwa nini utazipata ni dhaifu jamani? Kitu kujulikana dhaifu sahihi ni sanadi. Sanadi ni wale watu, huyu amepokea, huyu amepokea, huyu amepokea, huyu. Sasa Sayyida Amina ndio mwenye kuelezea zile habari. Sayyida Amina ndio mwenye kuelezea zile habari kwamba wakati namzaa Muhammad kulitoka nuru kubwa. Sasa wewe dhania miaka 40 mtume kutumilizwa, hizo miaka 40 zote za wapokezi wote hawako wapi? Mpaka ile sanadi iungane vile unavyotaka wewe. Kwa mfano iungane ile sanadi, lazima kuna watu pengine si Waislamu. Kwa sababu gani? Habari ni mtume kuzaliwa, na mtume tangu azaliwe mpaka leo mtume ni miaka 40. Sijui tuelewane vizuri. Sasa haziwezi kusalimika mara nyingi kusalimika na nini? Na udhaifu. Lakini kwa kuwa kuna watu ambao kwamba nyoyo zao ni mfano wa Abi Bakr as-Siddiq, ndio wakiambiwa yale mambo kukubali maadamu yametokezea kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na ndio ulama wote takriban wakakubaliana kutaja au kutumia hadithi dhaifu kuhusu manakibi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama hadithi kama zile itakuwa za msifu Mtume, hadithi kama zile itakuwa zaelezea habari za Mtume, ambapo kwamba habari zile itazidi kunyanyua daraja yake, hata kama hadithi ni dhaifu waitumia, kwa sababu hadithi ni dhaifu ni hadithi ambayo kwamba imepungua shuruti katika shuruti za hadithi sahihi, kama ilivyokuwa hadithi hasan imepungua sharti miongoni mwa shuruti za hadithi sahihi. Haina maana kwamba ile hadithi ni urongo, la, hadithi urongo ni hadithi maudhu. Walkadhibu almukhtarau almasnuu Linnabii fadhalika almawdhu, urongo aliozuliwa Mtume ile ndio maudhui, maudhui ndio urongo. Sasa hadithi vile tukituambia hadithi hii ni maudhui, ukituambia ni urongo tutakubali, kwa sababu hadithi maudhui ndio urongo. Lakini ukituambia hadithi ni dhaifu, kwa kuwa ni dhaifu, basi haya maneno ni ya urongo, unaonekana wewe ni mtu huna maana. Maashara muslimin, innahu rasulullah. Tusishangae na habari ambazo kwamba ulama usia wamezielezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, maadamu sifa kama ile haitomtoa Mtume katika ubasharia, sifa kama ile haitompunguza Mtume daraja yake, au haitokuwa ni kumtweza labda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume yeye mwenyewe ameweka hududiyat. La tutruni kama atrat an-nasara ala Isa ibn Maryam, usinisifu jamanini mpaka kufikie kiwango kama mfano wa Manasara kumsifu Isa. Walimsifu vipi Manasara Isa? Walimsifu kwamba Isa ni hivi ni hivi ni hivi, wakafikia wakasema kwamba yeye ni kijana wa Mola Subhanahu. Sasa nyinyi msifikie huko, msifikie nisifuni, lakini msifikie mpaka mkapita mipaka, na hatujapita mipaka. Na bali habari zote zinazosifiwa, hakuna habari au sifa ambayo kwamba imetengenezwa, ni habari na hisia ambazo kwamba ulama wamezielezea na watu wakazipokea, na ndio maana watu huzielezea. Maashira muslimin, tukiyazungumza haya hatuzungumzi kuwa mtu lazima labda asome maulidi. La, maulidi ni msimamo wangu si nguzo miongoni mwa nguzo za dini, wala maulidi asosoma maulidi haiwi sababu ya kuingia motoni, haiwi sababu ya yeye kuingia motoni. Mungu hata wewe kwa nini hujasoma maulidi? La, lakini kitu kumwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa ni mwezi aliozaliwa ni wajibu, ni wajibu tumweleze Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ashkali shatta. Masjidul Huda kule, moja katika system yao ya kusoma maulidi, hawasomi maulidi kama sisi tunavyosoma sisi. Kama hata kama kuna mawalidi nyingi labda katika ile msikiti, lakini moja katika mawalidi hawasomi kama tunavyosoma sisi. Husoma vipi maulidi yao? Hualika mashehe wakasoma tarikhi ya Mtume, ndio kusoma kwao maulidi. Kwa ni shikli, ni sampuli ya kumwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo kwamba lazima upige tari, lazima upige nai, lazima ufanye hivi, lakini kumwelezea Mtume na ausafi zake ni wajibu, kwa sababu alianza ni Mola subhanahu wa ta'ala, wakaendelea masahaba, wakaendelea tabi'in, wakaja tabi'u tabi'in, wakaendelea wakaendelea. Kwa nini leo sisi tukate silsila hii ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alianza Mola subhanahu wa ta'ala? Kwa nini tukate silsila ya kumwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakati ameanza Mola subhanahu kumwelezea? Kwa nini tuikate, maashara muslimin? La, itakuwa si sawa na itakuwa si haki kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hebu leo usawirishe jamani, ile watu wako katika zafa mathalan, watu wako katika vikao, tuwaona nje kumepambwa. Hebu niambie, mtu asiokuwa Muislamu akipita atauliza ama haulizi? Atauliza, jamaa, hapa kuna nini? Kuna harusi, kuna sherehe gani? Jawabu litakuwa nini? Hapa hufurahikiwa. Waislamu wameweka majlis kama haya sababu ya kumfurahikia mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Atauliza labda imefurahikiwa vipi huyu mtume? Tutamwelezea yule aliouliza kwamba si Muislamu, baada huwa wafanya hivi, wasoma Qur'ani, baada ya Qur'ani wasoma madhi, yani sifa za mtume, baada ya madhi husoma tarikhi ya mtume, kuzaliwa kwake, maisha yake. Baada ya kuelezewa tarikhi ya mtume, watu hufanya kalima waadhi, kuwahusia wale waliohudhuria. Baada ya hapo hutolewa sadaka. Baada ya sadaka, kila mmoja huenda zake. Hebu niambie, kwa taswira hii tutakayemuelezea yule ambaye kwamba hajui maulidi, wadhania atapata hisia gani? Lazima atapata shughuli fulani.
Hili ni moja ya kumtangaza Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Maashara almuslimin, tunaomba Mola subhanahu wa ta'ala aturuzuku mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na atujalie, atusakhirishie mioyo yetu iwe kila saa tufikiria jinsi gani tutamwadhimisha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, wallahu yaqulu alhaqqa wa huwa yahdi as-sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.